Na mkando na uchaguzi katika eneo bunge la Msambweni, haya ndio matukio yaliyojiri katika maeneo tofauti katika chaguzi za wawakilishi wadi. Wenyeji katika maeneo tano tofauti walijitokeza kuwachagua madiwani wao, huku kanuni za Wizara ya Afya zikizingatiwa, ikiwepo upimaji joto, utumiaji vitakasa mikono, sawia na kuzingatia umbali wa mita 1.5 baina ya watu ili kuzuia maambukizi ya COVID-19.
Ajenda tuliyokuwa nayo ambayo tuko nayo tunataka kutimiza, mabadiliko tunataka kuleta na tunataka kuyatimiza. Hayo ndio yamevutia watu zaidi.
Wenyeji wa wadi ya Wundanyi Mbale, kaunti ya Taita Taveta walishiriki shughuli hiyo kwa amani, japo tetesi za udanganyifu ziliibuka. Aidha, maafisa wa IEBC walikanusha madai hayo.
Kila kituo nimepitia, hizo viwili nimepitia, ODM wameweka mtu wao kwa kona fulani, wanaongea na wananchi, wanafanya campaign, wanawapatia, wanatoa pesa, wengine wanawaahidi kwamba mkipiga kura pigia mtu fulani, alafu baadaye tutawapatia pesa.
Uchaguzi huo uliowavutia wagombea 14 unajiri miezi 9 baada ya aliyekuwa mwakilishi wa wadi hiyo Beatrice Mwabili kuaga dunia alipougua. Na huko Dabaso, kaunti ya Kilifi, kilichotawala ni taharuki kutokana na madai ya vitisho na hongo kutoka kwa wafuasi wa pande mbili husika. Polisi walionekana kuwatawanya wakazi katika maeneo yaliyoshuhudia vurugu. Kiti cha uwakilishi wadi ya Dabaso kiliachwa wazi baada ya mahakama kubatilisha uchaguzi wa Emmanuel Changawa kupitia rufaa ya mgombea wa ANC Dickson Karani. Katika eneo la Gaturi, kaunti ya Murang'a, pia wapigaji kura walijitokeza japo kwa idadi isiyoridhisha. Aidha, madai ya wawaniaji kuwahonga wapiga kura yaliibuka.
Kumekuwa na tatizo hapa na pale kidogo, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanajaribu kuhonga wananchi ndio wakapiga kura.
Kiti hicho kilibaki wazi baada ya Kiru Mwangi kuaga dunia mwezi Septemba mwaka huu. Na katika eneo la Kahawa Wendani, kaunti ya Kiambu, shughuli sawia ilifanyika kufuatia kifo cha aliyekuwa mwakilishi wa wadi hiyo Cyrus Omondi mwezi Februari mwaka huu. Upigaji kura ulichelewa kuanza, jambo ambalo liliwakera wapigaji kura.
Tuliambiwa ya kwamba tulielewana ya kwamba polling stations zitafunguliwa saa 12 kamili, lakini kufikia saa 1:30 hakuna kitu chochote kimetendeka.
Hapo awali, mawakala wa chama cha Jubilee walitolewa katika vituo vya upigaji kura kwa kushindwa kujitambulisha ipasavyo. Katika wadi ya Kisumu Kaskazini, wapigaji kura walijitokeza mapema asubuhi kumchagua mwakilishi wadi mpya. Uchaguzi huo mdogo uliwavutia wagombea 9 ambapo ushindani mkubwa ulishuhudiwa.
We have not experienced any bad thing. The environment is good, but the turnout is low, low, low.
Nixon Kisaka, K24, saa 1.